Na washukuru sana ndugu waandishi wa habari. Nitajibu maswali hayo yaliyozungumzwa na nitaongeza hoja nyingine moja ya muhimu sana kwa niaba ya vyama vyote vya upinzani. Swali la kwanza liliuliza kwa nini kama kiongozi wa upinzani tusifanye process ya impeachment ya spika. Tulikuja katika press conference hii na mambo mahususi, na kule Dodoma vile vile wabunge tunakutana na kujadiliana na kushauriana mambo mahususi. Si hoja tu ya spika kujiuzulu, lakini yako mambo mengine mengi sana ya msingi katika nchi yetu ambayo yanatakiwa kufikiwa maamuzi, na pengine maamuzi magumu sana. Na jambo hili ndio linalonipelekea kutoa hiyo hoja kwa niaba ya vyama vingine vyote vya siasa vya upinzani. Ndugu waandishi wa habari, nizungumze hiyo hoja ili ni connect na swali hili. Jaribuni kujifikiria kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameharamisha shughuli za vyama vya siasa, kwamba viongozi wote hawa wa vyama vya siasa wasio wabunge na wasio madiwani hawawezi kufanya kazi ya uenezi wa vyama vyao. Alafu serikali hii hii inatangaza uchaguzi mwaka huu, na waziri mkuu anasimama bungeni bila aibu anasema tutakuwa na uchaguzi mwezi wa 10, mwishoni wa mwezi wa 10 mwaka 2019 wa serikali za mitaa. Hawa wadau wa siasa wamezuiwa kufanya siasa. Rais anaikiuka katiba, anasema wenye kuruhusa ya kufanya siasa ni wabunge katika maeneo yao na madiwani katika maeneo yao. Aliyemwambia rais na Chama cha Mapinduzi kwamba miliki ya siasa za nchi iko mikononi mwa wabunge na madiwani ni nani? Hivi wanategemea tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira gani? Miaka 4 vyama hivi havijajijenga. Vyama vya siasa vinajijenga kwa wakati wote, kisera na kimuundo, structure za chama. Bora pengine Chadema tuna madiwani au wabunge wengi kidogo, tunaweza tukafanya siasa, na sio maeneo yote. Viongozi sisi viongozi wakuu hatuwezi kufanya siasa zaidi ya kwenye majimbo yetu ya uchaguzi. Huu ni uhuni wa kisiasa. Kwa hiyo tunakabiliwa na matatizo makubwa ya udikteta ambao unanyemelea taifa, maamuzi ambayo yanadharau katiba, wale waliopewa dhamana ya uongozi wamejigeuza ni miungu watu. Spika ameligeuza bunge kwamba sasa ni kama chombo chake binafsi, hataki kusikiliza mawazo ya wabunge. Wabunge wanafukuzwa bungeni, wabunge wanawakilisha wananchi. Unapokuwa spika unakosana ama kiongozi anafanya jambo ama mbunge anafanya jambo ndani ya bunge ambalo halikupendezi wewe, usimsahau kwamba yule ni mwakilishi wa watu kwa maelfu. Sasa huu utamaduni wa kufukuzana wabunge upinzani, wanabebwa wanapelekwa kamati ya maadili. Mnaweza mkasikia Mbowe naye kaitwa kesho, naye katimuliwa bungeni. Bunge letu linavyoendeshwa sivyo. Bunge ni mali ya watu. Kwa sisi kama wabunge wa upinzani na mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, haya mambo mengine yanayozungumzwa na spika hayakuwa maazimio ya bunge, pamoja na udhaifu wake wote wa bunge. Bunge alijamtuma spika akamwambie CAG akazungumze na rais, halikuwa azimio la bunge. Hayo ni maoni binafsi, hata Mheshimiwa Mnyika amelizungumza ndani ya bunge siku ya leo. Kwa hiyo alichokizungumza ndugu yangu hapa Fahmi Dovutwa, huo ni msimamo wa vyama vyetu vyote vyenye wabunge na visivyo wabunge ambavyo tuko katika umoja wetu huu, kwamba tunafikiri taasisi yetu ya bunge ambayo ina wajibu mkubwa sana Wa kusaidia kuleverage mambo yanapokuwa hayako sawa, umekwenda katika extreme nyingine kufanya mambo ambayo pengine yasingestahili kufanywa. Na tuko katika bunge la bajeti ambao kuna mambo makubwa kuhusu mambo ya nchi ya kujadili, mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Lakini tunachukulia mjadala wote huo, mtu aliyetoa komenti zake kwa utashi wake. Watanzania wana mawazo tofauti na sisi viongozi, na tuache watu waseme. Tuache watu waseme, kwa sababu asiposema yatasema mawe.